Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chetu cha leo, ambapo leo pia nitaka nizungumze juu ya swala moja ambalo linahusiana na utambuzi wa mtu binafsi. Watu wengi sana sasa hivi wanahangaika na kutafuta namna gani wanaweza wakajitambua, namna gani wanaweza wakapata utambulisho wao binafsi wao kama wao, kwa sababu imeonekana kwamba au tuseme kwamba watu wengi kwa sasa hawajitambui, kwa maana maisha ya dunia jinsi yanavyokwenda yanakuwa yanawatambulisha watu jinsi gani inabidi waenende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, labda unaweza ukajikuta labda kuna trend fulani sasa hivi inakwenda, labda watu wanabidi wapelekwe shule za gharama, na wewe unabidi upambane upeleke shule za gharama. Labda trend hii inakuja, labda sasa hivi bwana ni kipindi cha hivi na hivi na wewe. Yaani unakuta dunia muda mwingi ndio inakuamulia wewe namna gani uende. Lakini sivyo Mungu ambavyo ametuumbia sisi kuwa. Mungu ametuumba kila mmoja na upekee wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ule upekee wako dunia inabidi uweze kuelewa. Wewe ndio uweze kuwaeleza watu wa dunia jinsi yale mambo makuu ambayo Mungu anakuwa ameyaweka ndani yako, na si dunia ikuelezee wewe jinsi gani wewe ambavyo upo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaweza kujiuliza kwa namna gani tunaweza tukajua upekee wetu. Upekee wetu tunaweza tukajua pale ambapo sisi tukasema, "Ee Mungu, peke yetu sisi hatuwezi, ila kwako wewe ndipo tunaweza tukafanya kila kitu." Maana Biblia inasema hivi, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Katika yeye ndipo tunaweza tukafanya kila kitu ambacho inabidi tukifanye katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Biblia inasema bado mwenendo wa mtu watoka kwa Bwana. Basi je, awezaje mtu kujua na njia yake? Kwa maana the more tutakavyokuwa tuna relate na Mungu, the more tutakavyozidi kuhusiana na yeye aliye Mungu, tukawa na intimacy na yeye, inamaanisha tutapata maelekezo kutoka kwake, na sisi pia tutaweza kujua njia yetu. Kama Biblia inavyosema mwenendo wa mtu watoka kwa Bwana, basi je, awezaje mtu kujua na njia yake? Kwa tukijua njia yetu ndipo itakuwa rahisi kwetu sisi kuweza kuishi kulingana na vile ambavyo Mungu alikusudia sisi tuweze kuwa kwenye dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa utambuzi wako utatokana na wewe utakapokuwa umehusiana na nani? Na Mungu. Lakini utajiuliza kwa namna gani pia unaweza kuhusiana na Mungu mimi nikiwa katika hali ya mwili. Biblia inasema Mungu ni roho, wamwabudu halisi wapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa maana kwamba kama Mungu ni roho, sisi tunataka kumwabudu yeye inabidi tumwabudu katika roho na kweli. Ndipo sasa ikwepeki, lazima twende na ile nani mediator ambaye nani? Yesu Kristo. Yesu Kristo ni Mungu aliyekuja katika fresh, ambapo yeye alikuja kama mwanadamu ili sisi tuweze kuhusiana na yeye, ili yeye aweze kubeba yote ambayo katika sisi tunakuwa tunapitia, ili kila mwamini Yesu Kristo aweze kuwa nayo na uzima wa milele, na kila atakayemwamini Yesu Kristo apokee ni Roho Mtakatifu. Kwa maana akipokea Roho Mtakatifu itakuwa rahisi kwa yeye huyo mtu kuweza kuhusiana na Mungu. Kumbuka, ukiwa na Roho Mtakatifu ndani na Mungu yeye ni nini? Ni Roho. Kwa maana nyie mnaweza mkahusiana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho wa Yesu Kristo akiwa ndani itakuwa rahisi sana kwetu kuweza kuenenda sawa sana vile Mungu ambavyo anakuwa amekusudia sisi tuweze kuenenda. Kwa utambuzi wako wewe uko ndani ya Kristo. Bila Kristo huwezi ukafanya lolote. Katika Kristo ndipo unaweza ukafanya kila kitu. Naongea hapa si kisiasa, ninaongea hapa nikiwa na maana, kwa sababu kwangu mimi nimeona na kwa wengine pia mimi nimeona. Yesu Kristo ndio jibu la kila kitu. Yesu Kristo ndiye ambaye atakutambulisha wewe na si vinginevyo. Kwa maana gani? Kwa sababu yeye ndo aliyoshinda ulimwengu. Hakuna kitu ambacho kinamshinda yeye. Yeye alisema duniani kunao dhiki, lakini jipeni moyo, nimeshashinda ulimwengu. Kwa maana kama yeye alishashinda ulimwengu na sisi tukiwa pamoja na yeye, ina maana na sisi pia tumeshinda ulimwengu katika yeye, kwa sababu si sisi tena, lakini ni Yesu Kristo ndiye anayekuwa anafanya kazi ndani yetu sisi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, Yesu Kristo pekee tukishamkubali, tukimwamini kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, yeye ndiye ambaye atatufanikisha katika kila jambo, katika kila hatua ya maisha yetu ambayo tutakuwa tunaiendea. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed. Hallelujah. Asante kwa kunisikiliza. Karibu tena kwenye video nyingine ambazo zinakuja ili tuweze kujifunza zaidi. Hallelujah and be blessed. Hallelujah.